Fumau mshairi, uko vizuri?
Niko bie, mambo bol bol. Yeah.
Yaani wewe unatoka na tabasamu, lile goli moja limekufurahisha sana.
Sana sana. Yaani nasema ni usiku wa kisasi, Yanga tusha umaliza. Tumewapigia pasi Ihefu tumewaliza. Ndio sisi wananchi, ni nani wa kutubeza? Kama unaipinga Yanga we nikolo pita huko.
Yaani
We dunduka pita huko.
una balaa sana. Ile pia umelitunga baada ya mechi kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu, Ihefu walibana bana lakini wakaachia. Mayele ndiyo spana kwichi kwichi kaka wafungua. Mgoli akatupia wananchi tukashangilia. Ni huyo Fisto Mayele ni Benzema wa Kongo. Furaha tele.
Ulitegemea pengine mchezo ungekuwa kwa ushindani wa kiasi hiki?
Ya, nilitegemea hilo kwa sababu unajua wao Ihefu mechi yangu wameipromote kwamba ni mechi ya kisasi, na wao walijipanga kwa nini watufanyie kisasi, si hatukubali kufanywa kisasi. Kwa hiyo wakaja kwa mbinu nyingi kabisa za kujilinda. Kama umeona hatimaye mchezaji mkubwa anaamua magoli. Mayele huyu hapo huyo te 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 te. Yaani ukimuona unajua kazi unayo, uwanjani hauwezi pona goli atatoka nalo. Anajua boli sana huyo Mayele Mayele. Nani wakumbisha? Hakuna.
Wewe pia ni moja ya mashabiki ambao ulikuwa unatamani Yanga leo ishinde magoli mengi kama ambavyo watu walikuwa wakizungumza kwamba Ihefu kama ametoka ama goli chache zaidi ni 5.
Sana sana nilitamani sana. Sema ndio hivyo imeshindikana. Kikubwa pointi 3, tupo juu kileleni, tumetulia kabisa. Nimeridhika na Yanga. Niende wapi? Naipenda Yanga Africans, hainipagi stress. Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Niye hii Yanga ntamna kunenepa lazima. Kwa nini usinenepe?
Umemwona lakini Kennedy Musonda kwa mara ya kwanza akipata nafasi ya kucheza klabu ya Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Fundi anajua. Fundi ameshaingia huyo Kennedy Musonda. Ni kazi ya injinia anatonesha kwenye vidonda. Magoli atatupia madunduka mtakonda. Huyo Kennedy Musonda anafunga hata akiwa benchi, ndo nimesikia. Anafunga hata.
Alafu uliona, ulishuhudia kwamba anafunga mpaka akiwa
Subirini, si yupo? Simuona kaingia ingia pilika pilika. Subirini. Yupo.
kazi ndio inaanza.
Kazi imeanza.
Yule Mudathiri haya basi yule.
Kakichafua. Kakichafua. Yaani kakichafua pale kati. Si umeona yani kama amekaa na timu miaka miwili. Lakini mwaka huu sio mwaka mmoja. Wiki, sijui wiki niseme wiki. Lakini kazi wanaoifanya pale kama kazoea. Mudathiri haya basi fundi sana wao. Tumefurahi kiwango chake.
Hujamtungia shairi lake Mudathiri haya basi.
Shairi lake sijamtungia mimi.
Unamkosea.
Namkosea sana hivi. Hem, nipite freestyle. Kiungo mtakatifu Mudathiri Yahaya pale kati.
Kitu cha mwisho ambacho natamani kufahamu, Mfumao, leo ilikuwa ni siku yako ya kuzaliwa, na mimi kwa niaba ya watu wa Mpenja TV nikutakie heri katika siku yako ya siku ya mfanano wa kuzaliwa kwako. Una lipi la kuambia watazamaji wa Mpenja TV?
Kwanza nashukuru sana, nashukuru sana. Pia nikushukuru wewe ulionitakia kheri ya kuzaliwa. Pia mashabiki zangu wanaopenda mashairi. Mimi kijana wao ndo birthday yangu mimi. Ehe, birthday yangu mimi.
Na leo Yanga wamekupa zawadi.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Ninamshukuru Mungu, napaswa kufurahia tarehe na mwezi wangu wa siku ya kuzaliwa. Yanga ndiyo timu yangu, furaha kanipatia. Nini sasa nitake nini Latifa?
Hauna tena cha kutaka.
Hapa narudi nyumbani swafi kabisa kama
Sawa, tumalize na ya mwisho kama zawadi kwa wadau, lakini pia ukiwa ni mmoja wa wadau wetu wakubwa wa Mpenja TV.
Labda niwaambie tu kuamia Yanga bure, mashabiki msiogope. Yanga ni furaha tele, hakuna gama stress. Unamusonda Mayele, kwa nini usinenepe? Karibu Yanga uje uburudike. Karibu Yanga ndugu yangu nenepe. Unataka nini?
Asante sana Fumau.
Asante sana.
Leo umetetema, tumalize na kutetema.
Huyu Mayele ni hatari, hakuna kumfananisha. Anafunga sana magoli watu anatetemesha.
Afrika ina mkubali, wewe nani unabisha? Mwite the King Mayele ni Benzema wa Kongo. Twende.
Haijatosha. Asante.
Tumemaliza.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.